Wakazi wa kijiji cha Mananje wilayani Nanyumbu mkoani Mtwara wamelalamikia tatizo la uhaba wa vituo vya afya na zahanati katika maeneo yao, hali inayosababisha wakazi hao kutembea kilomita 6 hadi 9 kufuata huduma hizo. Wakizungumza na waandishi wa habari kijijini hapo, Hawa Azlama na Azizi Amlete wamesema kutokana na uhaba wa zahanati na vituo hivyo vya afya kwenye eneo lao, wanalazimika kutumia kiasi kikubwa cha fedha na muda kutafuta huduma za afya. Pia wamesema hali hiyo inahatarisha maisha yao, kwani wakati mwingine akina mama hao hulazimika kujifungua njiani.
Kiukweli kwenye ishu ya afya iko vibaya sana, kiasi ambacho wananchi tukaorganize kwa pamoja na kuamua kuibua mradi wa zahanati kwa lengo la kutaka itusaidie sisi wenyewe, kwa sababu tumepata shida sana kuhusu swala hili la zahanati. Mama zetu, dada zetu wanapopata ujauzito inakuwa ni gaziba kubwa sana, wanajifungulia hata njiani wakati tunaenda kupata zile huduma za kizahanati.
Tuna shida kubwa sana ya zahanati. Zahanati ambayo tunaitumia ni mbali sana. Bila kuwa na chanzo cha kusema usafiri uende zahanati, tunapata shida sana. Watoto ambaye tunawabeba tunaenda kupimia kule. Wamama wajawazito wanapata shida sana. Hadi wamama wengine wanajifungulia njiani kutokana na shida ya zahanati.
Mwenyekiti wa kijiji hicho Rashid Leo amesema baada ya kukaa kwa muda mrefu bila zahanati, wanakijiji wameamua kuchangishana fedha ili kujenga zahanati.
Tumekaa kwa muda mrefu tukihemea huduma hii ya afya kwa kwenda tukiangalia upande wetu wa mashariki ya kijiji chetu ni kilomita 6 kupata sehemu ambako iko zahanati. Tukienda upande wa magharibi kilomita 11, lakini tukija kusini mwa kijiji chetu ili kuipata huduma hii ni kilomita 9. Lakini tukienda kaskazini mwa kijijini kwetu ili tuifikie hii huduma ni kilomita 13. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo basi ndipo tulivyoamua kuandaa mkutano maalumu kwa ajili ya kujadili matatizo mbalimbali tunayokabiliana nayo. Kwa pamoja wote tukakubaliana kwamba ipo haja ya kuanzisha huduma hii ya ujenzi wa zahanati ili kama Mwenyezi Mungu atatujalia tukamaliza salama, maana yake wananchi wetu waweze kupata hiyo huduma kirahisi hapa hapa kijijini.
Mkuu wa wilaya hiyo Joakim Wangabo amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo kwa wakazi hao kutembea umbali mrefu kutafuta huduma za afya na kwamba tatizo hilo wanaendelea kulifanyia kazi.
Hali yetu ya kiafya, ndugu wanahabari, sio nzuri katika huduma ile ya afya. Sekta ya afya nayo iko haijakaa sawa kama vile elimu. Tunavyo vijiji 93, lakini katika vijiji hivi 93 ni vijiji 17 tu ndio vyenye zahanati. 17 kati ya vijiji 93. Hii kuonyesha namna gani huduma hii ya afya wananchi wanavyopata shida kwenda kuitafuta kwa umbali. Vituo vya afya viko viwili tu ndani ya wilaya yetu ya Nanyumbu. Kuna kituo cha afya Nanyumbu, kituo cha afya Mitiga. Ilani ya Chama cha Mapinduzi tunayoitekeleza inatuambia tuwe na kituo cha afya kwa kila kata. Tunazo kata 17, vituo vya afya viwili.